Sana Hamza Mashole. Mamlaka ya mapato nchini TRA wilayani Njombe kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya hiyo Ruthi Msafiri wamefungia vituo 6 kati ya 7 vya mafuta vya mjini Njombe kwa kosa la kutofunga mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato. Akizungumza mjini Njombe, mkuu wa wilaya Ruthi Msafiri amesema zoezi hilo ni endelevu wilayani humo na kuwataka wafanya biashara wote kuhakikisha wanafunga mashine hizo za kielektroniki ili kusaidia kutopoteza mapato. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Ikiwa zoezi la kufungia vituo vya mafuta likiendelea nchini kote, wilayani Njombe, mamlaka ya mapato TRA kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya hiyo Ruthi Msafiri wamefungia vituo 6 kati ya 7 ambavyo vinauza mafuta bila kutumia mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato.
Pikipiki tumeshaandika, tukikuta tofauti basi
Zoezi hilo limesababisha foleni katika kituo kimoja, kwani kila mtu akihitaji huduma. Nimezungumza na baadhi ya madereva ambao wamepongeza zoezi hilo kwani litasaidia ukusanyaji wa mapato ya serikali, huku wengine wakilalamikia foleni hiyo.
Zoezi ni zuri, lazima wafunge. Taratibu ni nzuri, kama taratibu lazima ufunge mashine, lazima ufunge. Kwa hiyo labda kuna usumbufu tunakuwa na wengine na wafanyabiashara wengine ambao hawakufunga mapema.
Sasa hapa basi wachukuliwe tu sheria, kwa sababu huwezi kukaidi alafu uanze kuleta usumbufu kwa watu. Unaona, ilibidi watenge muda hata wiki moja ili watu wajiandae, kwa sababu hii imekuwa kama ghafla, kama foleni ninavyoona.
Unabajua?
Yaani mimi naendesha, mimi ndio bajaji. Kwa hiyo bajaji imekata mafuta huko, wametulazimu tuje tununue tu. Kwa sababu serikali imeamua ni sahihi, wapo sahihi.
Wamiliki wa vituo nao hawakukosa manung'uniko.
Acha haya maboksi, aliacha na namba yake ya simu. Akasema atakuja kufunga. Alikuwa anasema anakuja kufunga. Kwa hata jana tumempigia simu juzi, Jumatatu, akasema atakuja kufunga Jumatano. Jana ajaja, leo tunampigia apokee.
Mashine sisi tuko najua kwamba hata tukitumia zile za mkono kwamba ni nani, kwamba na zenyewe zina nani, zina tunatolea pia risiti.
Ibrahim Sule ni kaimu meneja mamlaka ya mapato wilayani Njombe amesema zoezi hilo sio geni kwa wafanyabiashara hao, huku mkuu wa wilaya Njombe Ruthi Msafiri akisema kuwa zoezi hilo ni endelevu.
Kama TRA sisi tunachojaribu kufanya ni kuwapa anwani za mawakala ambao wanahusika na uuzaji wa mashine hizo ili waweze kufanya mawasiliano nao moja kwa moja, kwa sababu swala la kununua hizi mashine pamoja na kuzifanyia matengenezo, ikiwa ni maana ya kuifunga na kumfundisha mteja namna ya kuzitumia, ni kazi ya yule wakala ambaye amemuuzia mteja wake.
Nasema si kwa ajili tu ya vituo vya mafuta. Tumeanza na vituo vya mafuta, tutapita kila mahali, tutapita madukani, tutapita kwenye vituo vya afya na zahanati, kila mahali palipotakiwa na hospitali, kuhakikisha kama zile mashine zinatumika na zinatumika vizuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.